Sana.
Choke.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Smile nene.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Kitu watu wananitusi.
Ruto amen.
Nasema siku moja taongea tu hivyo post.
Oh, hii Kenya kusema ati kijana ataongoza, hiyo ni ngumu kama kuenda kuuza nyama ya nguruwe kwa nini? Kwa mosque. Point number one, mimi nafurahianga Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ananifurahishanga sana kwa siasa ya Kenya. Hata kama alitucheza, mimi nafurahianga Uhuru Kenyatta hata kama alitucheza. Unajua Uhuru Kenyatta ni mwanasiasa mkora. Uhuru Kenyatta amechukua mashinari wote wake amepeleka kwa serikali. Sasa hiyo ameandikiwa mshahara kila mwezi. Alafu anasimama kwa matanga anadanganya Gen Z. Anaambia ma Gen Z ati yo mtafute haki yenu. Uhuru Kenyatta ni mwanasiasa wa kusema ukweli. Umejua aliambia ma Gen Z mtafute haki yenu. Ma Gen Z sasa wanafikiria ati Uhuru Kenyatta amewaingiza box ati muende maandamano. My friend, maandamano sasa Kenya kuna.
Inakuanga hivyo.
Sasa hii kitu Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kusema. Uhuru Kenyatta alikuwa anaambia ma Gen Z ya kwamba William Samoei Ruto ameleta nini mzuri mzuri. Anajenga affordable housing. Kama una kazi uende ubebe mawe kwa hizo magorofa. Ukipandisha juu. Hiyo ndio haki yako yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anasema. Kwa zile barabara zenye William Samoei Ruto anachimba, uende hapo na wheelbarrow yenye ulibeba ukienda kumpigia kura, uende ubebe kokoto hadi nini, hadi jasho itoke kwa makwapa. Hiyo ndio haki yako yenye William Samoei Ruto alikuwa Uhuru alikuwa anaongelea. Uhuru hakuongelea maandamano. Gen Z sasa wameichukua ni kama Uhuru aliongea maandamano. My friend, maandamano sasa ukienda, mapolisi wote wenye sasa wana control maandamano, hakuna Kikuyu hapo, hakuna Mkamba.
Ati?
Polisi wote wenye wana control maandamano sasa ni Wajaluo na Waluhya.
Tricks gani? Mimi na post tu.
Utaenda hapo patana na polisi mwenye hana pingo, mwanajeshi.
Channel ikigrow, channel ikigrow, imegrow.
Mjue mwenye hana pingo hawezi akushika kupeleke ndani. Yeye anamalizana tu hapo na hapo.
Naweka tu video.
Mnawachana kwa mchana.
Mi hakuna trick.
Unapigwa hadi useme jina ya mama yako mwenye hujui.
Sa trick gani? Kuupload ni the same, kila mtu ana upload the same.
Na saa hiyo utakutana na polisi, utakutana na polisi mwenye ule Goliath wa Bungoma ni mdogo.
Unajua mi sina kazi ingine, hii ndio kazi nafanya. Na wewe unajua uko huko labda hujakuja, mi lazima nikuje hapa kila siku.
Polisi mwenye amegrow na mapua yake ni kubwa kama ng'ombe. Na ako na pimples huku nyuma ya kichwa.
Umewahi nikosa hapa? Very rare.
Paja yake moja tu peke yake inatoshana na kiuno ya huyu bulldozer.
Ukinikosa labda sina moto, ningekuwa nimetoa mahali.
Kwa hivyo sasa hii usijaribu kuleta maandamano, my friend. Sasa hii William Samoei Ruto, ukitaka kujua William Samoei Ruto ndio president mkali.
Hiyo channel yangu yako iko ni kubwa kwake extra.
Maandamano juzi ya Gen Z ameleta watu wa kupigana na Al-Shabaab, ile lori ya chuma ile yenye hata mboma ibomoi ndio ilikuwa inatembelea kwa street.
Nakumbuka tengenezea comp. Ile time nilikuwa natokea mara ndio ilipata kama nimefungua hiyo channel. Na ilipata kama tayari kuna channel na sijui 500 subscribers external.
Alafu Uhuru Kenyatta anakudanganya tuende maandamano, my friend. Hauoni huyo mtu anakuchora?
Mimi na post kila siku.
William Samoei Ruto si mjinga.
Hakuna trick.
Kikuyu mmoja mwenye alikuwa anatumia anaitwa Imani Ichung'wah, ule chiwawa yao.
Wewe post acha wewe.
Ati William Samoei Ruto anaenda matanga, anaongea vizuri, watu wanampigia makofi, watu wanataka kumpea kura.
Kuna difference ya kila siku kuna consistency.
Alafu Imani Ichung'wah anaamuka anaanza kutusi watu Bungoma, anaharibia Ruto kura.
Unaweza post kila siku lakini leo umeweka moja, kesho tano, kesho ingine moja, kesho ingine uweki.
Tulishampima na tukamuona.
Na kuna mwenye anaweka kila siku video tano, 10, yani hazirudi chini.
Sasa hii tushamtoa kwa WhatsApp ya nini? Sasa hii anaweza shikwa anytime.
Hiyo ndio consistency.
Sasa hii mwenye hawezi shikwa Kenya ni Tolbaga Nywele Sauce peke yake.
Ya kusaidiwa sasa.
Kwa sababu sasa hii mimi ni kwa serikali.
Sasa wewe ndio unajua mahali
Mimi sasa hii hata nikishikwa na CID nakuja kutolewa na William Samoei Ruto ndani. Kwa hivyo kuna mwenye anaweza nishika. Najaribu kusema hivi. Huyu William Samoei Ruto hata simpendi sana.
Ukienda upost itatoka safi, si ndio? Ukienda upost inakuwa safi, si ndio?
Si nampenda sana venye mnafikirianga.
Hii screen ndio inaonekana.
Simpendi sana. William Samoei Ruto ile ndoa yetu na yeye ni kidogo sana. Saa hii ndoa inaweza divorce. And that's why natakanga niongee nikilimit. Naweza ongea hapa saa moja ndio hii naongea hapa. Naongelea nikisifu Ruto. Nikirudi kwa nyumba nipate Raila sasa asema Ruto ni mbaya. Umejua itabidi tena nimeenda kanisa tena wiki 2 nikifunga bila chakula. Nikiomba Raila the Father, the Son and the Holy Spirit ili aniwachie dhambi ya nimefanya within 3 hours. Juu nimesema Ruto ni mzuri na Raila sasa sema Ruto ni mbaya.
Saa hizi nilichange jina after kuhackiwa.
Kwa hivyo lazima niongee nikilimit.
After kuhackiwa nimechange jina.
Huyu William Samoei Ruto nataka niwaambie, kwa saa hii bado Wajaluo hawampendi.
Nitakutumia link. Sijui kama ukisearch utaipata.
Saa hii bado hatupendi William Samoei Ruto.
Nitakutumia tu link.
Mkitaka kujua Mjaluo anapenda William Samoei Ruto, ngojeni ile siku yenye mtaona ya kwamba William Samoei Ruto amefanya Raila akabeba Biblia huko.
Si nini ya kitambo ile? Sijui ni 3000 sijui ngapi. Hiyo hata sipostingi mostly. Inafanya
My friend, ile siku ya Raila atabeba Biblia huko Addis Ababa, nini yetu celebration inawekwa Murang'a Stadium.
Unajua sasa hii hakuna siasa hii.
Huko ndio tunaenda kucelebrate Murang'a Stadium.
Sijui kama umerealize. Unataka kujua siasa haiendi, enda kwa Mtembei, angalia video zake.
Murang'a Stadium.
Enda kwa Kenya Digital, angalia video zake.
Siaya tunaenda kufanya nini my friend?
Hao watu wako wakubwa.
Siaya tunaenda kufanya nini?
Sasa hii video haiendi.
Hii celebration ya Raila hii imeshinda Siaya.
Wacha Raila anguke hivi kwanza ndo utaona.
Hii tunaenda Murang'a. Kwa hivyo William Samoei Ruto utulinde vizuri kutoka hapa hadi Murang'a.
Sasa hii yenye haiendi ni lazima uweke ndio channel ibaki live.
Najua my life it will be in danger.
Tunaweka yetu.
Tutaenda na ndege na turudi na ndege.
Kama Raila atashoot tu hivi, politics ishoot.
Na mkitaka kujua Mjaluo pendi Ruto, wacha Raila shindwe na huko. Kitambo Raila fike Kenya, maandamano yenye imepiganwa Kenya, nyinyi mnaongeanga mnakosea. Kitambo tu Raila, kitambo kwanza Raila atoke mahali ule jamaa ametangazwa, aende kwa hoteli ya kule, aende hivi abook ndege, apande ndege, atoke akuje mpaka hapa Jomo Kenyatta International Airport. My friend, ile vita itakuwa Kenya. Ile vita itakuwa Kenya. Umejua ndoa yetu na Ruto ni kitu moja tu. Tumeahidiwa AU. AU ikikosa tunangojea nini tena? Si ni kupiga kuchafua ili tuchukue kama 2027 bado. Kwa sababu ikifika 2027 tena watatuletea Jose Camargo mwingine. Kwa hiyo mimi nasema ndoa ya Wajaluo na Wakalenjin si ndoa kubwa venye mnafikiria. Ni sisi huwa tunaichocha. Kuna ile ukweli na kuanga nayo, kuna ile ukweli inakuanga nayo, lakini sitaki kusema kwa hii bunge, hata leo sitaisema. Nataka tu niiseme kwa mifumbo, ndio mtu mwerevu Faslana ataisikia, lakini sitaki kuisema kwa sababu nikiisema najua kesho hii bunge haitakuwa, kwa sababu nikisema sema ukweli na mimi ndio bunge prime minister, umejua kesho mtakuja kwa bunge juu nitakuwa nimesema kitu ya mwezi mzima. Kwa hivyo leo nataka niwaambie hivi, 2027 kulingana na utafiti yangu tunaenda kutoa William Samoei Ruto kwa kiti. 2027 kulingana na utafiti yangu William Samoei Ruto anaenda kutoka kwa hiyo kiti. Lakini swali ni je, ni nani ataenda kurepresent William Samoei Ruto?
Natembea.
Mwenye anaenda kurepresent William Samoei Ruto ni mtu mmoja hii Kenya. Kama si Raila Amolo Odinga, kama sio Raila Amolo Odinga, kama sio Raila Amolo Odinga, ni mtu mmoja ndiye atareplace William Samoei Ruto.
Nani?
William Samoei Ruto Odhiambo.
Ken, sema natembea.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, mimi mtu mwenye anaweza kuwa president Kenya, mtu mwenye anaweza kuwa president Kenya naye sijui, lakini kwa wale wenye hawezi kuwa president ya Kenya naye najua.
Nipea 2 minutes.
Mtu wa kwanza ni Nakimbia.
Plus Raila Odinga pia ya pili.
Nakimbia hawezi kuwa. Mtu wa pili ni ule mtu mwenye anaitwa Matiang'i.
Raila.
Matiang'i umejua yeye Wakenya wamemsimamisha president, lakini yeye hajui kama yeye ni president. Haya, ule wa Busia anaitwa nani? Omtatah. Omtatah yeye amesimama president, lakini hatafika kwa ballot. Mimi nimetaka kuambia Morara naye toa hapo. Morara ukiweka na Kasamuel, hata Kasamuel anamshinda. Nataka Eric Omondi ule mwenda wazimu mwenye alitanga boat hapa Nairobi town. Mjaluo umejua nafikiri kila mahali ni maji. Ukipata Mjaluo akikuja Nairobi, ukienda Soweto kwa mto Wajaluo, ukienda Mathare kwa mto Wajaluo, ukienda Kibera kwa mto Wajaluo, mpaka mvua ikinyesha wanaenda mvua ikinyesha, badala Mjaluo ahame kwa maji, anaenda Kisumu kuchukua bota anakuja nayo Mathare. Watu wajinga hii Kenya ni Wajaluo na Waluhya. Mluhya pia hawezi, Mluhya hawezi ishi mahali haoni mijengo kubwa kubwa kama hii. Anataka mahali kuna koroga na kuna kisiagi. Ati Mluhya akienda kuhama, Mluhya, oda oda. Mluhya akienda kuhama, Mluhya akienda kuhama. Umejua si Wajaluo tukienda kuhama, mtu anaangalia kama choo ya hapo ni safi, plot ni safi. Mluhya akienda kuhama anaangalia vitu mbili.
Anauliza landlord kisiagi iko wapi? Kitu ya pili, anaangalia ghorofa ya koroga iko wapi? Kwa sababu Waluhya wamezoea kazi ngumu. Mluhya hata umpe tu kazi ya kuandika kwa ofisi hataki. Anakuambia nipe tu koroga ama kuchimba migodi. Mluhya ametoroka kulima nyumbani, amekuja kulima mawe Nairobi.
Bana, shika time, huyu jamaa anaongea matope.